Sana shabiki wa Yanga baada ya mechi ya Simba na Orlando kumalizika. Yeye kwa upande wake anaizungumziaje mechi ya mtani wake kupata ushindi wa bao 1-0 nyumbani?
Mi kwanza nianze kwa kuwapongeza Simba, wameshinda ushindi wa goli moja isipokuwa goli la penati. Unajua kubebwa ni kwao ni kawaida, ila inabidi niwapongeze kwa sababu wamejitahidi, wamepambana, wameshinda nyumbani. Wataenda
Kwa nasema wamebebwa, wamebebwaje?
Ile sio penati, ile ilikuwa nje. Ilikuwa sio penati, ilikuwa nje. Sema ndio hivyo, refari naye binadamu kaweka. Wamesema kuna VAR, lakini mimi VAR sijaiona ikifanya kazi leo.
Morrison kakatwa nje.
Kakatwa nje, sio ndani ya boksi.
Kwa hiyo wanakataa kwamba ule ushindi waliopata sio halali.
Ushindi mwembamba sana, sio halali.
Ushindi ni ushindi.
Ushindi ni mwembamba ama ilikuwa nje?
Ilikuwa nje. Lakini refa ndo kaisha amua, sasa utafanyaje? Refa ndo kaisha amua. Ila sisi tulikuja kuwasupport Orlando, nao ni timu nzuri, imecheza vizuri. Wana mechi ya nyumbani tarehe 24, wataenda kucheza vizuri na watapita wao. Mimi najua Simba ndo ilikuwa kwa heri.
Ndio umesema kwamba umekuja kwa support ya Orlando. Kwa nini wakati wewe ni Mtanzania?
Amna ile ni, mimi Simba hata akicheza na nyoka mimi naishabikia nyoka. Simba hata akicheza na nyoka mimi mshabiki wa nyoka.
Bwana.
Hata akicheza na nyoka. Kwa wale pale wamekuja kucheza na Simba, mimi ndo mshabiki wao.
Kwa hiyo ujisikie majonzi kupoteza?
Hamna kawaida, nitasikiaje wakati mimi na mechi ya nyumbani naenda kushinda goli 4. Na mechi ya nyumbani naenda kushinda goli 4 nasonga mbele. Wao ndo ilikuwa mechi yao ya mwisho kuaga mashindano, wamecheza wamepata kigoli chao cha penati, wamshukuru Mungu, lakini ndo wameaga.
Ndio wameaga.
Ndo wameaga mashindano.
Wameaga kivipi na kati mechi bado?
Mechi ya marudiano Simba anaenda kupigwa goli 4-0.
Wewe bwana, Simba hii au Simba nyingine na
Simba sasa wewe forward Mugalu, forward sijui Kagere sijui Boko ataenda kushinda nini? Lazima apigwe. Angalia walikuwa wanarukaruka leo. Niambie maforward wao wote wamefanya nini? Wamecheza wote watatu wamefanya nini?
Lakini Simba
Kama sio ile penalty walikuwa washindi. Ndio maana ya timu, lakini forward hawana. Ndio maana nilikuwa naambia wakati sisi tunaenda kumsajili Mayele, wao walikuwa wanaenda kumchukua Yusufu Muiru. Kwa madhara yake ndo haya. Timu ya taifa unaijua? Timu ya taifa unaijua?
Huyo Muiru unazungumzia wewe, Muiru anapanda ndege, Mayele anapanda toyo. Yaani tofauti kabisa. Yaani Muiru anapanda ndege, yeye anamzungumzia Mayele anapanda toyo.
Unasikia huko?
Kupanda ndege kawaida, si kwenda Mwanza tu rafiki yangu, si tunapanda ndege. Kwenda wapi si tunapanda ndege. Si mechi yoyote wewe ya kirafiki wewe ya ligi si tunapanda ndege. Kwa hiyo sio kwamba wao washangilia mwezi si
Samani. Hivi anopanda basi na anopanda basikeli nani mwenye thamani?
Mwambie.
Wote wana thamani, inategemea.
Nakuuliza wewe, anaopanda basi na anopanda basi afu tunakwenda Mwanza, nani mwenye thamani?
Mwenye basi.
Nani atakaye kufika? Nani atakaye kufika?
Mwenye basi.
Nyinyi ndio maana haja alisemaga nyinyi wote hamna akili, wenye akili wawili.
Kwa hiyo unamaanisha nini kusema hivyo?
Sasa
Sasa Yanga wana akili. Kwa hiyo nyinyi maongezi yako msikiaje? Si kama mwenda wazimu tu. Hivi kweli wewe, yani wewe kabisa wewe uzungumzie Simba na Yanga tofauti. Sasa hivi Simba akili zetu sisi tunawaza shirikisho. Hawa wanawaza ligi.
Mnawaza shirikisho.
Hao ni tofauti. Na ndio maana sisi chunguza, sisi timu yetu ligi tuacheza chini ya kiwango. Je, hakika katika mashindano ya kimataifa, je, watu wewe kiasi mechi unakuja unaonaje raia?
Lakini ushindi unaonekana mwembamba alafu wa penalti.
Dada, hata nguruwe 1-12. Simba nusu finali. Wape salamu na wanajua Simba nusu finali. Yaani msimu huu Simba tunaondoka.
Orlando anakusubiri kwao.
Unasikia? Yaani Simba ikitokea ameenda nusu finali, mimi naacha mpira mazima moja kwa moja. Simba aende nusu finali, mimi naacha mpira.
Unaacha mpira, unaacha kushabikia.
Naacha mpira. Yaani naacha kushabikia kabisa, naachana na mpira. Simba akienda nusu finali.
Umeelewa eh?
Sikiliza mzee, hapa tumefanya mazishi Itima wapi? Bondeni. Mazishi hapa Itima wapi? Cha kwanza sasa hivi inabidi tutoe maandishi fulani tuandike Estadio de Benjamin Mkapa, yani Kifaransa zaidi. Kwanza tushukuru Mungu game imeisha salama. Alafu baada ya hapo masuala mengine tunaenda kumaliza wapi? Sauzi. Timu imecheza vizuri japokuwa wamekuja walikuwa na magani vipi, wanapush, wanakuja, wanasogea kuangalia kwamba hawa jamaa wako vipi. Lakini tunachoshukuru ni kwamba wamecheza kwa tahadhari, kosa lao limewahukumu na ndio football ilivyo. Wanaosema kwamba oh, huyu jamaa hajafungwa mishindano kibao, muuliza Italy yuko wapi? Italy ali double match 36. Sasa hivi anatafuta kombe la dunia, hayupo hata kufikiria kwamba nitaenda kucheza wapi. Hii ndio football. Kwa hiyo cha kufanya wao wakae chini, waangalie hii kitu kinapatikana vipi. Sio kila uniform unapewa. Hiki kitu kinapatikana vipi? Ukishajiuliza kwamba kwa nini jifunze kwa aliyefanikiwa, ndio maendeleo, jifunze kwa aliyefanikiwa. Angalia Simba akawekeza vipi, acha maneno bla bla, si unampokea mgeni, hata kusaidia wapi? Leo tunaipeperusha bendera Afrika Mashariki na Kati, hatuna timu sasa hivi ni si Simba. Cha kufanya kwamba wakae chini wajifunze mpira ndivyo ulivyo. Ushabiki wa namna gani wapige kelele, wakirudi darasani wakae wasome kwamba nyama nasema vipi.
Sawa.
Yameisha hiyo.